Movie yetu inaanzia katika ufukwe wa bahari ambapo kuna huyu dada anashtuka na kujikuta yuko hapo, hajui amefikafikaje, ila amefika hapo baada ya boti waliokuwa wanasafiria kupata ajali, hivyo bahari ikamtapika na kumwacha hapo. Huyu dada anaitwa Jane, lakini hayuko peke yake, yuko na mwenzake anaitwa Brad. Sasa kumkimbilia Brad na kumwangalia, huyu Brad amejeruhiwa vibaya mno. Akajaribu kuita huku na huku kuona kama atapata msaada, lakini hakuna anayemsikia. Hiki kisiwa kiko tupu na hakuna mtu yoyote anayeishi kabisa hapo. Na mbaya zaidi, kisiwa chenyewe kiko mbali na walikotokea. Kwa hiyo hajui kabisa kuwa yuko sehemu gani. Akaamua kupunguza uzito kwa kuvua boya alilokuwa nalo. Alafu akamvuta huyu Brad kwa kumsogeza pembeni ya bahari. Akampa huduma ya kwanza. Baada ya kumpa huduma ya kwanza, akagundua huyu jamaa anahitaji maji ya kunywa. Ikambidi aingie msituni kuangalia uwezekano wa kupata hayo maji, lakini hamna maji. Hata hivyo akafanikiwa kupata dafu. Kwa hiyo akalibondabonda hilo dafu hadi likatoa maji, na chapchapu akakimbia kumletea hayo maji huyu jamaa. Lakini habari mbaya ni kuwa baada ya kufika akakuta ameshapoteza maisha. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo yuko mwenyewe katika hiki kisiwa. Sasa akaamua kuzunguka zunguka kuangalia kama ataona chochote cha kumsaidia. Akakuta kuna mkoba fulani hapa ambao una vitu ambavyo hakuvielewa, lakini pembeni akaona kuna keni ambayo ilikuwa na soda, lakini pia pembeni akakuta kuna vitu vitu fulani. Inaonekana kuna watu wengi wameshawahi kuja kwenye hichi kisiwa, lakini vitu vyao vikabaki hapo. Sasa walienda wapi? Sasa kujua kuwa walienda wapi ndio bado hajajua. Pembeni pia akaona kuna kiberiti na karata, alafu pia kuna kavero, kitabu pamoja na mdoli. Vyote hivyo vimetelekezwa, lakini hata hivyo hakuona kitu kingine kikubwa ambacho kingeweza kumsaidia. Katika kuzunguka zunguka zaidi akaona kuna gogo, akagundua humo ndani hamna kitu isipokuwa uwazi tu, na hiyo ni jioni, usiku umeanza kuingia. Haoni dalili yoyote ya msaada wala ishara yoyote ambayo inaweza kumsaidia. Sasa usiku ukafika na bahati mbaya mvua ikanyesha. Hata hivyo akafanikiwa kulala vizuri na kukapambazuka. Sasa akaamka asubuhi na kukuta kuna samaki ambao wako ufukweni, akaanza kuokota, lakini cha ajabu akamwona kuna papa amekatwakatwa. Akashangaa sana, huyu papa atakuwa amekatwa na nani? Hakupata majibu. Akachukua wale samaki akaenda kuwatengeneza, lakini hana kisu, anatumia jiwe katika kuwatengeneza. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, hiyo kazi nayo ikamshinda kwa sababu ni ngumu, kisu sio bidhaa ya kukatia. Akaenda akachukua ile keni akaleta mpaka ufukweni, alafu akachukua ile begi akaanza kulichunguza chunguza. Humo ndani akakuta tu vitu vitu pamoja na diary. Akafungua hiyo diary kuisoma, lakini maandishi yameshafutika kwa sababu ilikaa muda mrefu. Ila akakuta kuna picha ya wapenzi, akaiangalia, ila akashindwa kuelewa kuwa watu walienda wapi na kwa nini waliacha vitu vyao. Sasa katika kuzunguka zunguka akakuta kuna eneo hapa ambalo lina makaburi. Inaonekana kwa nchi kisiwa watu waliwahi kufa na kuzikwa hapo. Sasa huyu mwili wa huyu rafiki yake umeshaanza kutoa harufu fulani, akauchukua na kuusogeza pembeni, alafu akauzika ili kujiepusha na hiyo harufu. Alafu akauwekea mti fulani kuwa kama msalaba ambao itakuwa ni ishara kuwa huyu jamaa alizikwa hapo. Sasa usiku ukafika kwa mara ya pili, akajiandalia chakula akala, alafu akalala. Kwa bahati nzuri kukapambazuka, lakini leo akiwa anatembea tembea akakuta mwili wa yule rafiki yake haupo. Sasa nani atakuwa ameula huo mwili? Kuna usalama kweli? Kabla tujaendelea ni kuomba usubscribe, lakini pia bonyeza notification bell ili uwe wa kwanza kupata movie zetu kila tunapopost. Haya, sasa tuendelee. Jioni ikafika tena, akawasha moto na kuandaa chakula, lakini cha ajabu usiku wa leo akawa anasikia sauti na miungurumo ya ajabu, akashindwa kuelewa ni nini hicho anachokisikia. Ila bahati nzuri kukapambazuka tena. Lakini leo kwa mbali akaangalia baharini kuna kitu fulani kinakuja, hivyo akaona asichelewe, akapiga mbizi kukifuata. Kukifikia akakuta kuna begi pamoja na ndoo. Hata hivyo akiwa hapo akasikia kuna movement ya maji ambayo akashindwa kuielewa, hivyo akaamua kuzama angalie kuna nini chini ya maji. Akaona kuna bonge la shimo ambalo hilo shimo ni giza tupu ndani yake. Akarudi juu na kuondoka mpaka nchi kavu. Kulifungua ile begi akakuta ndani lina nguo nguo pamoja na viatu, hivyo angalau vitampa unafuu kujikinga na hali ya hewa. Kwa usiku ukafika, akazivaa hizo nguo. Kwa bahati nzuri amefanikiwa kukuta picha picha zingine hapa, akawa anaziangalia angalia, lakini mara akasikia kuna ndege inapita, akakimbia kwenda kuomba msaada. Kwa bahati nzuri alikuwa na kifaa cha kuombea msaada, hivyo akakifiatua ili aone kama watamuona, lakini kwa mbali akaona kuna bonge la kiumbe linatokea ndani ya maji kuja nchi kavu. Akaona usintanie, akakimbia kwenda kujificha kwa sababu kwenye maisha yake hajawahi kuona kiumbe cha ajabu cha namna hiyo. Kwa hiyo akakimbia mpaka vichakani kujificha. Kwa mbali akawa anasikia dudu linaunguruma huku linamtafuta, ila akajikaza asije akapiga kelele kwa sababu linatisha mno. Ila bahati nzuri pia leo kukapambazuka. Akazichukua zile picha akaendelea kuangalia. Kipindi anaangalia akagundua kuna kitu kwenye picha ambacho sio cha kawaida. Kuna macho ya yule kiumbe yanang'aa kwenye picha hiyo, ikamtisha. Akaamua kupanga safari kwa kutumia ili begi, yaani ili begi ndio liwe kama mtumbwi. Akachukua hizo nguo akazipangapanga vizuri Ndani ya begi alafu akaondoka. Akajaribu kupanda kwenye begi lakini ikashindikana. Akajaribu tena na tena lakini bado ikashindikana. Yaani akajaribu kadri awezavyo lakini ikashindikana kabisa. Kilichofuata ni nini? Ni hiki hapo. Jioni ikafika tena, akaja kwenye hili gogo kuchunguza kama anaweza kumsaidia apate sehemu ya kulala. Akaingia na kutulia humo. Ilipofika usiku, lile dude lilitingisha hilo gogo, lakini hata hivyo hakutoka. Kwa hiyo akagundua kuwa hilo dude sio kwamba tu linaona, lakini pia lina uwezo mkubwa wa kunusa. Kwa hiyo atafanyaje hilo dude lisimsumbue tena? Akapata mbinu. Akaja akachukua samaki wadogo wadogo, akawaua alafu akawarusha ndani ya maji. Akachukua mti fulani aliouchonga, akaanza kuvulia hao samaki. Bahati nzuri ni kuwa akapata papa mkubwa. Akamchukua huyo papa mpaka nchi kavu, halafu akamning'iniza kwenye mti. Anachohitaji aone ni kuwa hicho kiumbe ni kiumbe cha aina gani. Akasubiri kwa muda mrefu sana lakini hakuona kitu. Lakini kuzubaa kidogo tu akashangaa yule samaki hayupo. Siku hiyo hakufanikiwa kabisa kumuona huyo kiumbe. Sasa kulivyopambazuka, kuna maiti leo imeletwa na mawimbi. Huyu jamaa anamfahamu, ni mmoja wapo watu wake waliokuwa nao kwenye boti, lakini maiti imejeruhiwa vibaya sana na mbaya zaidi haina hata miguu. Akaichukua akaifunga pale pale alipokuwa amemfunga yule samaki ili aone leo usiku nini kitatokea tena. Kweli usiku ukafika, isi alichokiona hakuamini hata kidogo. Kuna bonge la kiumbe likaja likautoa ule mwili alafu likaanza kuula. Yaani ni kiumbe la ajabu kweli, lina umbo la binadamu lakini ngozi yake ni ya samaki. Kwa vile jambo aliloliona lilimtisha sana usiku, akachukua ili kaveru ili atengeneze makazi mapya ambayo yatakuwa salama zaidi kwake, asije akasumbuliwa na kile kiumbe. Hivyo akajitengenezea sehemu ya kulala ambayo iko juu. Sijui kwa nini mtu akiwa kwenye maeneo kama hayo usiku unawahi kuingia. Sasa usiku ukaingia, akiwa amelala akasikia dude linatembea tembea huko chini. Akainua macho taratibu kuliangalia, lakini wakaonana nalo uso kwa uso. Akarudi taratibu, akizani dude halijamshtukia, lakini mara dude likaanza kumvuta, likamvuta, likamvuta hadi akaanguka. Dada akachoropoka ili kukimbia, lakini katika harakati za kukimbia akakutana nalo likampiga. Uzuri ni kuwa alikuwa na mti akalichoma nao, lakini hata hivyo na lenyewe likamjeruhi, alafu likatoweka. Akarudi kulala huku anagugumia kwa maumivu makali. Kulivyopambazuka akawa anaangalia angalia kidonda chake limemjeruhi kwenye mguu, lakini hata hivyo kidonda sio kikubwa sana. Akiwa anaendelea kujisafisha akaona kuna kaboti kanakuja kwa mbali, hivyo akapiga mbizi kwenda kuona kuna nini. Kufika akaona kuna watu wamo ndani. Hawa watu wanawafahamu. Huyu mwanaume ni mpenzi wake anaitwa Lucas, na huyu mdada anaitwa Mia, ni shemeji yake. Mwanaume wake ndio yule alikuja ufukweni akiwa hana miguu, na kwa kuwa wamekaa baharini siku 5 hawajala, akawaandalia chakula. Huyu Jeni mpaka kufikia hapo ameshakaa siku 7, ila kuja kwa hao watu kidogo kumempa unafuu. Akawapa na zile Coca-Cola wakaanza kunywa, huku akiwa anawasimulia kilichotokea kwenye hicho kisiwa. Akawaambia kuwa hichi kisiwa sio sehemu salama kwa sababu kuna kiumbe wa ajabu anayekula watu. Lakini hizo story alizokuwa anawaambia hawakuziamini kabisa, kwa sababu hao hawaamini kuwa kuna kiumbe cha namna hiyo. Akajaribu kuwaonyesha hadi kwenye picha macho ya yule monster, lakini wanaangalia wanaona hizo ni kama story, wakawa wanambishia bishia. Wakamuuliza kuhusu Bradley, yule ambaye alikufa mwanzoni kabisa, lakini Jenny akawapa taarifa za kifo chake. Wakashangaa sana kuwa Bradley amekufa. Sasa akaona akiongea nao wote wawili hawamuelewi, akaamua kuongea nao mmoja mmoja. Akaanza kwa kumshawishi huyu Mia kama atamuelewa, lakini Mia akakataa kumuelewa. Yaani wao wameshakuja kwenye hichi kisiwa, hawataki kuondoka mpaka watakapopata msaada utakaowafuata hapo. Hivyo Jenny akaamua kuondoka kwenda kumshawishi Lucas. Akakaa naye muda mrefu akiwa anamshawishi, lakini Lucas haelewi. Hichi kisiwa sio salama kabisa kwao, inabidi watafute sehemu nyingine ambayo ni salama. Lakini Lucas akambembeleza kuwa yeye asiwe na wasiwasi kwa kuwa wameshakuwa wengi sasa hivi, hicho kiumbe hakiwezi kuwadhuru. Jenny akamwomba kisu chake ili aende akatengenezee samaki. Ile kifungua kile kisu anaona kina damdamu, inaonekana hiki kisu kimeshaua mtu. Akiwaangalia wa jamaa mazungumzo yao ni kana kwamba kuna ajenda fulani ya siri wanaoipanga. Ikamweka njia panda, akashindwa kuwaelewa watu wanapanga nini, hivyo akakosa imani nao. Akajaribu kuwashawishi tena wakiwa wawili ili waondoke, lakini hao watu hawaelewi kabisa. Hivyo akawaacha akaenda kuoga. Kipindi anaoga anaona hao watu wako karibu sana, yaani ajenda yao ikamtisha. Mbona hao watu wako karibu sana muda wote, kuna kitu gani wanakipanga? Baada ya kuoga akachukua vile vitu akavipangapanga kwenye keni, akanyemelea kipindi hawamuoni, akasukuma ule usafiri wao walokuja nao mpaka ndani ya maji. Lakini kwa bahati nzuri hao watu walimuona, hivyo wakamkimbilia kwa spidi wakamshika. Sasa walivyomshika akaanza kupambana nao ili asiondoke na huo usafiri wao. Wakamenyana sana. Huyu Mia akachukua kasia akamtandika nalo usoni akazimia. Baada ya kuzimia wakamchukua mpaka nchi kavu wakamfunga. Sasa anashtuka anajikuta Amefungwa. Akawaomba sana kuwa ni usiku wasimfunge kwa sababu kile kiumbe huwa kinakuja usiku, mchana chenyewe huwa hakionekani. Akamuuliza huyu Mia, Lucas ameenda wapi? Lakini Mia akamjibu Lucas ameenda kuangalia hicho kiumbe ambacho wewe unasema kinakula watu. Akamwambia ni hatari, haitakiwi afanye hivyo, lakini huyu haelewi. Kwa bahati nzuri Lucas akafika, akamuomba amfungue, lakini Lucas akakataa. Lucas akaanza kumwambia maneno ambayo alimchosha sana. Kumbe huyu Lucas ana mahusiano ya kisirisiri na huyu Mia. Jeni hakuwa analijua hilo, na kile kisu chake alichoona kina damdamu, Lucas alimchoma nacho mpenzi wa huyu Mia, yule ambaye tulimuona akiwa na miguu, alafu akamtupa ndani ya maji, ndipo ile dude likamla miguu. Lucas akamkejeli sana kuwa amekuwa mzigo kwenye maisha yake, kwa hiyo amechoka kuwa naye kwenye mahusiano, ni bora tu afie kwenye hicho kisiwa. Kwa hiyo mpango wa Mia na Lucas, hawataki waondoke na huyu mwanamke, wanataka wamtelekeze hapo, wao waondoke wakiwa wawili. Huyu Mia ana kiherehere sana, akaenda kuzungukazunguka kwenye maji akiwa peke yake. Kumbuka alishaonywa. Au kipindi wanaendelea kuongea wakasikia kuna sauti ya kilio. Lucas akatoka mbio mbio kwenda kuangalia kuna nini, yaani bila hata kumfungua Jeni hapo alipo. Kufika akakuta kuna bonge la mnyama limemshikilia Mia, akajaribu kumsaidia lakini kashindikana. Yule mnyama akaondoka na Mia. Hivyo siku hiyo wakalala juu ya mti. Lakini kwa kuwa alimwambia ushenzi ushenzi ule usiku, akawa anamuonea hadi aibu. Wakasaidiana kuvua samaki wengi alafu wakawachoma. Kile kiberiti chake kumbuka na chenyewe kimeisha. Hivyo wakaamua kuondoka kwa sababu hapo sio salama, na uzuri ni kwamba wana chakula cha kuwatosha. Wakavuruta mtumbwi wao mpaka ndani ya maji, halafu wakaudandia. Ile Jeni kuingia akaona kuna damu nyingi sana humo ndani ya mtumbwi. Ndipo akagundua kuwa hawa jamaa walimuua mwenzao humo ndani ya mtumbwi. Lakini hata hivyo hakusema kitu, alinyamaza tu. Lakini hata kabla safari haijaanza wakasikia mtumbwi wao unasukumwa sukumwa. Kumbe lile mnyama liko kwa chini lenyewe ndo linausukuma huo mtumbwi. Yaani limeshaanza hadi kuuchana kwa chini. Kweli likafanikiwa kuutoboa. Lakini uzuri ni kuwa huyu Jeni alikuwa na kisu. Akakichomoa afu akaanza kumchoma choma nacho. Baada ya kumchoma, ili dude likamwachia. Lilivyomwachia, likaenda likamzoa Lucas, halafu likapotea naye mpaka ndani ya lile shimo jeusi. Sasa Jeni akaogelea mpaka nchi kavu. Kwa bahati nzuri akakuta ule moto ndio ulikuwa unataka kuzima. Akaupuliza puliza hadi ukawaka tena. Alafu akaanza kuandaa mitego. Akatengeneza silaha zake, alafu akakusanya na miti mingi akaiweka karibu karibu hapo kutengeneza uzio. Alafu pia akachukua na makuti akazungushia kwenye huo uzio wake. Yaani leo kuna vita vikali hapa amevidhamiria. Usiku ulivyofika ili dude likaja tena. Alafu alichukua samaki wale waliowachoma akaweka sehemu kama mtego. Dude lilivyofika kuwala wale samaki, mara moto ukalipuka. Ili dude likajikuta limezingirwa na moto. Alafu Jeni akaja na mti akalichoma choma sana, lakini hata hivyo likafanikiwa kumpiga tena. Jeni akajikaza tena, akachukua mti mwingine akaenda akalishambulia tena kwa mara ya pili, likampiga tena, akaenda akachukua mti mwingine. Kumbuka hii miti ameichonga ina ncha kali sana. Akafanikiwa kulichoma choma sana ili dude hadi likafa. Kwa hiyo akafanikiwa kujikomboa. Huo moto nao ukashika hicho kisiwa chote kikaungua, na kwa vile moshi ulikuwa ni mzito, waliouona wakaufuatilia, wakaja kumpa msaada. Ukiwa na tatizo usilikimbie, pambana nalo mpaka liishe. Usiogope. Subscribe.